Ruvuma aisee, heshima yenu ndugu zangu, maana mpaka sasa bado picha ya wingi wenu pale uwanja wa Majimaji inanijia kichwani. Mpaka sasa sidhani kama hata mlilala baada ya mkutano ule wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa wingi ule mmeamua kutuonesha kwa vitendo ni namna gani Rais Samia anakubalika kwenu. Mmeamua kutuambia kwa vitendo ya kuwa mmekuwa viziwi wa kusikia mambo mabaya yanayozungumzwa kuiharibu taswira ya rais, na mmeamua kutuambia kwa vitendo ya kuwa ninyi mmeamua kwenda na Samia kwa jina lake, muonekano wake na matendo yake. Sikumbuki mara ya mwisho ni lini uwanja wa Majimaji kutapika namna ile. Labda Msigwa atanisaidia kwa kipindi anaripoti kule, lakini hii ya safari hii kwangu mimi imenipa picha mpya ya kuja kuhadithia kwamba kuna siku Majimaji ilifurika watu na sio maji. Ni faraja kwa Rais Samia kuona wanaruvuma mnamuunga mkono. Ni fahari kwake kuona kuna Watanzania wanampenda kwa mioyo yao yote. Najua hii haiji tu yenyewe, ila ni kwa sababu ya huduma ambazo serikali imewaletea watu wa Ruvuma. Hakuna upendo usiokuwa na sababu na hakuna upendo usio na malipo. Nimeona sababu ya upendo wenu ni miradi mbalimbali ambayo imekamilika na kuanza kuwahudumia wanaruvuma, na malipo ya upendo mliouonesha ni kwa mama kuendelea kuidhinisha miradi mingi ya maendeleo kwenu. Asanteni Ruvuma, mmemheshimisha rais wetu, mmemwachia kumbukumbu atakayoishi nayo muda mrefu sana kichwani mwake. Mmepanda mbegu ya upendo kwa Rais Samia na mmemwonyesha namna yeye, serikali yake na chama chake cha Mapinduzi wanavyokubalika mkoani Ruvuma. Upendo huu ni deni kwao litakalolipwa kwa maendeleo.